It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Kutana na mwamba ambaye anawatoa Apple kijasho. Ametumia takriban dola milioni 100. Mwanafuse, naomba niambie dola milioni 100 ni shilingi ngapi za Kitanzania kwa ajili ya kuzuia Apple Watch zisiuzwe Marekani. Tuangalie nini kinachoendelea. Ni mtanange au ni battle kati ya Apple na Masimo's. Hawa Masimo ni health device makers, kwa maana kwamba wanatengeneza vifaa kwa ajili ya afya. Kwa takriban miaka mitatu Apple na Masimo's wamekuwa na kunjana mashati katika mahakama za sheria. Sasa hebu tuangalie imekuwa kuwaje mpaka wakafikia hapa. Apple waliwahi kukutana na Masimo kwa ajili ya moja kati ya mawili, aidha kuwashirikiana nao au kuwanunua. Ila kutokana na maelezo ya Masimo ni kwamba Apple akafanya uhuni. Badala ya kuwanunua au kufanya licensing, kwa maana kwamba kushirikiana nao, wakawazunguka, wakawanunua na kuwaajiri maengineers wa Masimo's waende wakatengeneza teknolojia ile ile badala ya kupata direct licensing deal kutoka kwa Masimo's wenyewe. Kwa hiyo kwa ufupi waliwazunguka wamba, wakaenda wakanunua maengineer ili watengeneze teknolojia ile ili waipate bure bila wao kuhitajika kulipa licensing fee au kuwanunua Masimo's. Ila sasa wamekutana na mwamba mbishi Joe Kiani ambaye ni CEO wa Masimo's. Bwana Joe ametumia takriban dola milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha anashinda kesi na vile vile kuzuia Apple Watch zisiuzwe Marekani. Hebu tuangalie ni teknolojia gani ambayo ndio inaleta mzozo wote huu. Ni blood oxygen sensors. Kwa watu ambao wanatumia smartwatch wanajua kwamba kuna teknolojia ambayo inaweza ikatambua na kusoma kiwango cha oxygen kwenye damu yako. Ndio utata wote ulipo. Sasa mara nyingi makampuni makubwa huwa yana tabia ya kufanya patent infringement, kuvunja utaratibu wa hakimiliki za kampuni ndogo kwa makusudi, wakijua kwamba kampuni ndogo haiwezi kufanya chochote, kwa sababu kwa nchi za wenzetu legal fees, gharama za kuendesha kesi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wanajua kwamba sisi tuna uwezo mkubwa na hizi kampuni ndogo zina uwezo mdogo, so hazina uwezo wa kupambana na sisi katika vyanzo vya sheria. Na kwa kweli ukiangalia Apple ina thamani ya takriban dola trilioni 3. Kwa hiyo hela za kuendesha kesi kwao sio tatizo. Na vile vile ukiangalia upande wa pili ni kwamba Apple wana uwezo wa kulipa licensing fee. Apple kwa mwaka anakadiriwa kuingiza takriban dola bilioni 17 kwa mauzo ya Apple Watch peke yake. So kesi imefikia wapi? Masimo's wameshinda kesi na wamefanikiwa kuzuia Apple Watch zenye teknolojia hiyo yenye utata zizuiwe kuuzwa nchini Marekani. Hapa tunaongelea Apple Watch Series 9 na Apple Watch Ultra 2, japo ni kwa muda mfupi. Kama tulivyoongelea hapo nyuma ni kwamba Apple wana ubavu. Wanasheria wao wamefanikiwa kupindua meza na kuruhusu Apple Watch ziendelee kuuzwa Marekani. Lakini there is a catch, kuna vigezo. Wanatakiwa wabadilishe ile teknolojia ambayo inasemekana ina utata, waibadilishe ili waruhusiwe kuendelea kuuza. Kutokana na sheria zao kwa hali ilivyo sasa hivi, Masimo's wameshinda kesi, Apple wamekata rufaa, lakini kipindi cha kukata rufaa hawaruhusiwi kuendelea kuuza hiyo teknolojia mpaka rufaa itakaposikilizwa. Kwa hiyo Apple walichokifanya, wamekata rufaa, wameomba kuendelea kuuza ile saa, lakini hawatotumia ile teknolojia yenye utata. So kinachosubiriwa ni kwamba wanatakiwa walete hizo Apple Watch zingine ambazo zinatumia teknolojia tofauti, mamlaka wazikagua jiridhishe kwamba teknolojia inayotumika sasa hivi ni tofauti na yenye utata, then ziruhusiwe. Jibu tutalipata Januari 12. Nini maoni yako mwana Fuse Tech? Apple kakutana na kiboko yake. Je, kwa nini Apple wasilipe licensing fee, kitu ambacho wanakiweza? Je, unadhani huenda kwamba wakikubali hii, unajua sometimes makampuni yanajua kwamba da, hapa sisi tumebugi, lakini tukikubali hivi then kesi za aina hizi itaibuka nyingine nyingi, na pia ni kutume ujumbe kwa makampuni mengine wasije wakadhania kwamba na wao wakifungua kesi kama hii itakuwa ni nyepesi kwao. Tumeongelea mwamba akatumia zaidi ya dola milioni 100 kwa ajili ya kupambana na Apple. Ukiangalia kwa hela zetu za Tanzania, naomba uniambie bwana Fuse ni shilingi ngapi?
Sio kila kampuni ambayo inaweza katumia hela ndefu kiasi hicho kwenye legal battles ambayo hauna uhakika kama utashinda. Tane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255.
DJ Smart. Ili usipitwe na makala yoyote ya Fuse, unaweza ukaingia kwenye WhatsApp channel ukafollow Fuse. Ukisubscribe, ukifollow, unakuwa unapata link directly ya matukio yote ambayo yanapostiwa na Fuse. O na kuwekea link kwenye comment section. Ukiingia kwenye comment section, tafuta comment ya DJ Smart, kuna link ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja unaunga. Na kwa wale ambao channel haikubali, ina maana WhatsApp yako huja update ile ikubali.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.